Uwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nitaomba mwenye ako na Biblia tukue pamoja tafadhali. Mwenye ako na Biblia sijui ni nani. Nitasoma kitabu cha Isaia 60 verse 1 to 2. Nani atanisomea? Ama Kiswahili tafadhali. Kiongozi wa wamama kama
Isaiah 61 to 2 in English.
Yeah.
Arise, shine, for your light has come. Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord has risen upon you. For behold, darkness shall cover the earth, and thick darkness the peoples. But the Lord will arise upon you, and his glory will be seen upon you.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo neno linatuairisha kuwa tusimame na tuweze kung'aa, maana mwangaza wa Mungu ama mwanga wa Mungu umetufikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha sio kusudi la Mungu sisi tukae tukiwa gizani ama sisi tukae maisha ambayo hayatufurahishi ama hayafurahishi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaonyesha kuwa ni mapenzi ya Mungu ama it is the will of God kila mtu akuwe kile Mungu alikusudia hakuwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na mifano mingi katika Biblia. Kwa mfano in Genesis 26 ambayo inatuambia kuwa Isaac alipanda, alienda kwa shamba lake akapanda wakati inaitwa dry season, in dry season. Na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu akamsaidia akavuna 100% kwa mia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiendelea kusoma inatuonyesha kuwa mpaka mfalme alienda akamuuliza Isaac, mbona umeamua kupanda wakati wa kiangazi na umevuna 100 kwa 100? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka akamwambia tumekuja kugundua kuwa wewe una Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inatuonyesha kuwa katika hali ngumu hapo ndipo Mungu uja ndiye atimize kusudi lake. Maana Isaac angengoja mpaka mvua ikuje ama mpaka mvua inyeshe alafu aanze kupanda wakati kila mtu anapanda, hakuna mwenye angetambua uwepo wa Mungu ama nguvu za Mungu kuwa kuna hata uwezo wa mimea kuzaa 100% kwa mia wakati wa kiangazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatuonyesha katika maisha yetu kuna hali zingine tunapitia ili Mungu ajitukuze. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali zingine kama hujapitia hali ngumu hungekuja kujua kuwa Mungu ako na uwezo. Kama hujagonjeka huwezi jua kuwa Mungu hajaponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hujaombea mgonjwa apone huwezi jua kuwa maombi yana nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatuonyesha kuwa tunaweza kuwa tunaishi maisha ambayo sio kusudi la Mungu. Unaweza kuwa unasema ni sawa nimesoma ndio, ni sawa nimeajiriwa ndio, lakini Mungu akiwa mbinguni anakuangalia anaona wewe ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa uko na familia, una familia yako mnaendelea vizuri, unaona kila kitu iko sawa, unasema nimebakisha hiki na hiki, ama nimebakisha kununua tu gari nione sasa maisha yangu imekuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu akikuangalia anaona zaidi. Lakini Mungu akikuangalia anaona huyu naweza kumtumia zaidi, naweza mbariki na magari, naweza nikambariki na familia kubwa ambaye atakuwa msaada wa mataifa mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In the book of Titus 2:10, God does not give up on us, it's us who give up on God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hawezi kata tamaa na sisi, maana ni yeye alituumba. Mungu hawezi ona asikuangalia aseme huyu siwezi nikamsaidia tena. Mungu hawezi angalia aseme huyu pale amezaliwa siwezi nikamuinua. Mungu hawezi kuangalia aseme huyu maisha yake ni kama yamefika mwisho. Ni sisi wanadamu ndio hufika mahali tunasema Kwa kuwa mimi nimeona Mungu hawezi. Ni sisi kama binadamu fika mahali tunasema ni ugonjwa haiwezi pona tena. Ni sisi kama wanadamu fika mahali na kusema mimi pale nimezaliwa siwezi nikainuka. Lakini ni kusudi la Mungu kila mtu ainuke maishani mwake. Ni kusudi la Mungu kutumia hiyo hali duni unayoangalia unaona hii siwezi. Ni kusudi la Mungu kutumia hiyo ugonjwa unayoangalia unaona hii haiwezi pona tena, itanimaliza ama itamaliza ndugu yangu ama itamaliza dada yangu ama itamaliza jirani. Ni kusudi la Mungu kuitumia kuwa kuonyesha ako na nguvu na uwezo wa kupona. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuonyesha kuwa Ezekiel alienda akatabiria mifupa iliyokauka ikapata uhai, kumaanisha kungekuwa hakukuwa na hiyo mifupa, hatungejua kuwa mifupa ambayo imekauka inaweza pata nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni kusudi, ilikuwa kusudi la Mungu hiyo mifupa ikauke, hiyo mifupa ikauke ndio akuje kujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaweza kuwa ni kusudi la Mungu kuwa vile ulivyo. Inaweza kuwa ni kusudi la Mungu kukutana na wale marafiki unaokutana na wao. Inaweza kuwa ni kusudi la Mungu kuishi yale maisha unayoishi. Inaweza kuwa ni kusudi la Mungu kufutwa kazi. Inaweza kuwa ni kusudi la Mungu maombi yako unaomba unaona kama imechelewa, lakini Mungu anangoja ajidhihirishe kuwa yeye ni mwenye nguvu. Mungu anangoja hiyo hali ambayo sisi wanadamu tumeona ni kama tutakata tamaa, aitumie kutuonyesha kuwa ako na nguvu na uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi kama Wakristo ama Wakristo wengi wanafikiria kuwa ukiokoka umeanza maisha ya mateso, lakini hapana. Ni kusudi la Mungu kuishi vyema, ni kusudi la Mungu vijana kuinuka, ni kusudi la Mungu familia ikae vizuri. Lakini sisi vile tunavyojiweka sisi ndio it's our decision. The decision that we will make ndizo zitatufanya kama tutaishi vile Mungu alikusudia au la. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiangalia mifano mingi katika Biblia, in 1 Samuel 1:1-2, tunaona story ya Hana. Hana alikuwa ameishi bila mtoto, alikuwa anamlilia Mungu. Sisi kama wanadamu tungemwangalia Hana, tungeona Hana ni tasa. Lakini Mungu akiwa mbinguni alikuwa anaona Hana ni mama wa mtoto ama mama wa watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha sisi tunavyojiangalia, unaweza kuwa unajiangalia unaona ni sawa, hii ndio shamba niliachiwa na babangu, ni sawa, hii ndio niliambiwa inaweza nisaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu akiwa mbinguni anaona wewe ni zaidi. Mungu akiwa mbinguni anaona wewe ni mwombezi mkubwa ambaye unaweza piga magoti na dunia ishuhudie kuwa maombi mingi yanajibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiangalia story ya Abraham, Abraham aliishi bila mtoto mpaka ikafika mahali akiambiwa na Mungu atabarikiwa, anauliza nitabarikiwaje na mimi nimezeeka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu akiwa mbinguni alikuwa anajua Abraham ni baba wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumaanisha kuna kile Mungu alichokuumbia kuwa.
Amen.
Mungu hakukuumba ukue. Naweza kuwa mimi naishi ninavyoishi, wewe unaishi vile unavyoishi, lakini kuna lile kusudi la Mungu. Kuna lile kusudi la Mungu. Jeremiah alipojiangalia aliona yeye hawezi akaongea vizuri, lakini Mungu akiwa mbinguni alikuwa anajua aliumba nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuambie jioni ya leo pia Mungu akikuangalia anajua alikuumba ukue nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa wewe unajiangalia unaona mimi ni sawa, nimeajiriwa, mimi ni sawa, niko hivi, familia yangu iko sawa, sina kingine cha kuomba na ngoja next year ninunue gari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hiyo njaa wewe uko nayo, Mungu ako na hiyo njaa zaidi. Vile unavyojiona Mungu anakuangalia anaona zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni kazi yetu kuomba kuwa mapenzi ya Mungu yatimie maishani mwetu. Hata.
Yesu alipoomba our Lord's Prayer ama our Father's Prayer, alisema mapenzi ya Mungu yatimie. Maana sisi tukianza kuomba kulingana na mapenzi yetu, naweza nikaomba yale mi naona ni mema kwangu sawa, lakini naomba nikiwa labda na ile mentality nimezaliwa hapa, lakini labda naomba na ile mentality pesa yangu inafika hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza kuwa unaomba na ile mentality, mimi familia yangu haijawahi pita hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mapenzi ya Mungu ni zaidi, lakini kusudi la Mungu ni zaidi maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikimalizia sababu ya muda, we should align to God's will. Kama unaomba kuwa Mungu nisaidie maisha yangu yaingie fiti, maisha yangu yaingie katika mapenzi yako. Ndio inaweza kuwa naomba ni sawa, after the end of this year Mungu nataka unifanyie hii, lakini hicho unaomba hata alipo karibu na kile Mungu anakusudia we ufanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaweza kuwa unaomba kabla mwisho wa mwaka huu nitakuwa labda nimejijengea plot, nitakuwa labda nimejengea wazazi, naweza kuwa hata nimenunua gari, naweza kuwa nimeanzisha biashara, lakini hilo si kusudi la Mungu. Na kuna uwezekano Mungu anakuangalia, anaona huyu nilikuwa nimetarget ama nilikuwa nimepanga maishani mwake, haya yafanye mwaka uliopita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni vyema unapoomba uombe kulingana na mapenzi ya Mungu. Unapoamua kuishi, ambia tu Mungu kusudi lako lifanyike, ama nifanye nikuwe kile uliniumba kuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tu inaweza kuwa hata mzazi alipokubeba alibeba akisema mimi nabeba daktari, mimi nabeba mwalimu, mimi nabeba pilot, lakini Mungu akikuangalia anaona huyu mzazi amebeba mwokozi wa mataifa, ama hajabeba utajiri wa familia yao peke yake. Huyu ndiye nimeweka, ndiye atakayekuwa destiny helper ama destiny connector kwa watu wengi. Lakini juu mzazi alikutabiria huyu ni daktari, huyu ndiye atakayetusaidia kwa familia, unakuwa na hiyo limitation. Lakini Mungu akikuangalia anaona wewe ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya muda nitaachia hapo. Mungu awabariki, Mungu awasaidie na Mungu awawezeshe, na zaidi ya yote atusaidie kuingiliana na mapenzi yake, atusaidie kuishi vile alivyotupanga tuwe. Kama alikuwa ametupanga tutaishi hivi 2026, na atusaidie tusije tukapata kitakachotuchelewesha, tusije tukapata mambo mingi ambayo yatatufanya tusahau kuwa hata tuko kwa kusudi la Mungu ama tuko kwa safari ama we have a target or a goal. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let's pray. Father, in the mighty name of Jesus Christ, I thank you for your word. Thank you for your message, living God. I have delivered your message the way you have helped me, O living God. I thank you, my Father. Najua Mungu neno lako ni uhai. Najua Bwana neno lako ni upanga unaokata pande zote. Mtakatifu, mtakatifu, ninakuomba tusaidie, tuwezeshe. Bwana wa mabwana, neno lako lisiwe limeanguka tu kwa mawe. Mungu, ninakuomba Roho Mtakatifu wa Mungu tusaidie. Roho Mtakatifu wa Mungu, saidia neno lako lifanye kazi maishani mwetu. Tunakuomba Bwana hayo machache tukiamini, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.